Preserve. Kwa hivyo bila Mungu, unajua, ngojeni niwaambie wapendwa, Israeli ndiyo taifa Mungu aliamua kuipa nchi ya watu, na kwa hivyo alijua bila uwepo wangu hawa watu hawatarithi, watauawa wote na waondolewe kabisa juu ya uso wa nchi. Na kwa hivyo Musa akasema, uwepo wako uende nasi. Bwana Yesu asifiwe. Nasi wa Kristo tunaishi dunia ambao Biblia inasema shetani na adui za Mungu ni wa ndio miungu ya hii dunia. So kama kutapatikana mtu ambaye ataishi duniani bila uwepo wa Bwana, huyo mtu hatakuwa na nafasi ya kusurvive. Ndiyo ninasemanga mimi katika ufalme huu hakuna cha kuwa vuguvugu. Amua na moyo wako kabisa ya kwamba mimi nimefanya maamuzi ya kutembea na Mungu, kwa sababu urithi wetu tutaridhishwa kama tuna uwepo wa Mungu. Tukikosa uwepo wa Mungu, ni rahisi jina la watu likafutwa, watu wakuu wakawa wana urithi. Joshua anasema kwa sababu Mungu anakuanga pamoja nawe, lakini dhambi zikiingia ndani ya jamii, ndani ya taifa, Mungu yuko, lakini hawezi intervene, hawezi ingilia kati, hawezi saidia mtu. Dhambi ikiingia ni ngumu sana Mungu kuintervene, inakuwa ni nzito sana. Na kwa sababu hiyo unapata watu ambao ni warithi wananyang'anywa urithi wao. Unapata watu, wapendwa, nimeona watu maisha yao yanamalizwa na shetani. Watu wanamalizwa, wanauawa kabisa na adui. Kwa nini wanauawa na adui? Kwa sababu mahali kuna dhambi, aidha ni taifa, hakuna uwepo wa Bwana. Na uwepo wa Bwana ukiondoka, then enemy can interfere. Hakuna kitu. So wapendwa, nataka niwaombe ya kwamba kama kuna kitu cha kutunza ni kuhakikisha unatembea na uwepo wa Bwana, ni kumake sure. Wapendwa, kujeni niwaambie, wacha stori za kwamba kuna wachana na hii stori za kwamba watu wanasema. Inastahili ifike mahali iwe hata dhamira yako haikuhukumu. You walk in the fullness of presence of God. Hata unaweza sense. Wapendwa, tunastahili kukaa hapo mahali ambapo tukianza ibada, shule Mungu ako ndani yetu, mapepo yanaenda yenyewe. Miguu ya watu iliyopindika inanyoka, kansa zinaondoka, maonevu inaondoka. Kwa nini inastahili kuondoka? Kwa sababu ndani yetu kuna uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni dhihirisho ya kwamba biashara yako inaweza survive hata kama kuna wachawi kiasi gani. Hata kama wewe mahali unakaa ndipo mashetani yanakaa, ndipo wanatengenezea uchawi, bora una presence ya Mungu. Kuna mtu niliwaambia story ya mama yetu ndani ya Kristo, Prophet Ruth. Aliambia alienda duka, sio alikuwa China, sio alikuwa wapi. Kuingia kwa duka, miungu inaanguka yenyewe.
Na imepangwa. Unajua Wahindi huwa wana miungu mingi, wana mungu wa pesa, mungu wa mke, mungu wa nini. So kuingia hapo miungu inaporomoka yenyewe. Huyo mtu, kuna mahali unaweza fika na Mungu ikawa wewe mwenyewe ni wingu. Ukiingia mahali kila kitu kinashika network yako, kila kitu kinashika system yako. Ukiingia kuna sense ya kwamba something now has changed. And this is the level, if we want to take territories, lazima tupate wanawake na wanaume ambao maombi yao ni zaidi ya kuombea vitu vya uhitaji. They can control the system. Wakianza kuomba anga zinavunjika. Wewe mwenyewe miguu yako inastahili iwe ni alama mahali umekanyanga, yani kuingia, because we mwenyewe unabeba cloud ya utukufu wa Mungu, uwezo wa Bwana, cloud ya utukufu wa Mungu, cloud ya utukufu wa Mungu. Wapendwa, hii ndiyo inaita, if really we want to see change, if really we want to see revival, lazima kupatikane wanawake na wanaume ambao wanaweza beba utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu. Wakienda sokoni, system zote za hiyo soko zinaanguka. Wakienda sokoni, nyoka zinaanguka. Wakiingia duka ambayo inafugwa vinyago, vinakufa vyote. This is how, because we become threat na hatutishii mtu, yani kile kitu tunabeba, yani watu wakituona wanajua hawa wako tofauti na mataifa. Hawa watu, Biblia inasema we are the peculiar one, chosen one, watu walioteuliwa, uzao mtakatifu, makuhani wa Mungu, watu ambao wanabeba uwepo wa Mungu. Wapendwa, giza haistahili kufunika mji ulio na watakatifu. Giza haistahili kufunika mji ulio na watakatifu. Kama kunaweza patikana watu ambao they can carry glory, they are ready to comply with the principle of the kingdom. You carry God. Neno lako moja inafungua anga. Neno, maombi yako ya lisali moja, you mess with the system. You mess with them. Why? You speak things. Ukifunga umefunga. Why? Kwa sababu maneno yako sio matupu. Maneno yako yanatoa miali ya moto. Neno lako ni kama kalamu, ukiongea umeandika. Wapendwa, kwa nini bado jamii zetu zinang'ang'ana? Kwa sababu hatujatafuta Mungu kiwango cha kwamba presence yake, kwa sababu hakuna mahali kuna laana yenye nguvu mbele ya uwepo wa Bwana. When the presence of the Lord come down, anything, chochote kile, hata umaskini unaenda, kuonewa kunaisha, watu wanaanza kubadilika, afya zinaanza kurudi. Why? Kwa sababu kila kitu kiko ndani ya utukufu wa Bwana. Baraka, uzima, ushindi ziko ndani ya utukufu wa Bwana. Kwa nini watu bado wamefungwa? Kwa sababu uwepo wa Mungu uko kidogo. Uwepo wa Mungu uko kidogo. Ni rahisi sana Mungu. Hawa watu walikuwa watu wa Mungu kabisa. Joshua anasema sisi ni watu wa Mungu, lakini imekuwaje tumeonyesha adui kisongo? Pamoja na kuwa sisi ni watu wa Mungu, lakini sasa tumeshindwa. Mungu anamwambia hata si kwamba mimi siwezi wasaidia, lakini mumefanya dhambi. Kuna kitu mumefanya.
kama ningependa niwasaidie, lakini sasa mumefanya dhambi. Nataka kuongea mambo mawili matatu. Mambo mawili matatu nayotaka kuongea ni haya. Utukufu wa Mungu ndio utatofautisha mikutano ya Mungu na ile mikutano mingine. Jambo la kwanza, utukufu wa Mungu huleta tofauti. Jambo la kwanza, kwa nini watu hawana utukufu wa Mungu? Kwa sababu watu walipunguza wivu wa Mungu. The zeal, shauku, wivu. You know where there is love. Wacha niongee hii wivu. Kwa nini watu wengi hawana utukufu? Kwa sababu watu walipoteza wivu, jealous. Kulikuwa na upendo ambao watu wangependa Mungu mpaka wana wivu naye. Wanataka kujua mbona Mungu hajatenda. Wivu wa Mungu unaleta jambo moja ama shauku, unaleta, oh my God. Nataka nikuonyeshe kisa moja Yesu alifanya. Niwekee Yohana 2:15 mpaka 2:15 mpaka 17. Biblia inasema hivi: akasokota kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Kawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wengi hawatembei na Mungu? Kwa nini hakuna uwepo wa Bwana? Wapendwa, tumekosa watu ambao wana wivu wa Bwana na shauku ya kuona Mungu akitenda. Wanaweza kaa wakauliza, atashindwaje? Dadangu atauawaje na shetani nikiwa nimeokoka? Atauaji watu? Yani unaonea shetani wivu mpaka, yani una hasira, yani una wivu kabisa kiwango cha kwamba hawezi ruhusu. Kuna vitu hawezi ruhusu zitendeke wala zifanyike kwa sababu ya wivu ulio nao. Kuna vitu ndani ya moyo wako zinakusukuma. Ndio Biblia inasema watu walipoona, wanafunzi walipoona Yesu anatengeneza kikoto, anapiga watu na akawafukuza, wakajua hizi si tabia zake, hii tabia imemuingia ni wivu. Kwa sababu hakuna upendo hauna wivu, wapendwa. Mahali popote pana upendo pana wivu. Nao ni lazima penzi letu kwa Bwana ifike mahali ushangae, mbona Mungu atembei nami? Mbona Mungu usimuone kwa biashara yangu? Mbona Mungu usitembee? Yaani nina wivu kiwango cha kwamba mbona Mungu atembei nami? Mbona sioni yule Mungu wa Biblia? Kwani ako wapi Mungu aliyesema na Biblia? Hiyo itakufanya ukuje kukesha kukiwa hakuna kesha, kwa sababu unatafuta Mungu wa maandiko. Mungu wa maandiko ako wapi? Mungu wa maandiko.
Ndio itafanya utatafuta Mungu mpaka akufunike na utukufu wake. Maana Biblia inasema msiondoke mpaka mtakapovikwa nguvu. So that means even today that power is available. Lakini watu wachache ambao wanaweza tari mbele za Bwana, watu wachache ambao wanaweza ngojea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, bado wanangojea nguvu za Mungu. Wanaamua, mimi ni kuna mahali siku moja nitafika nitembee na uwepo wa Bwana. Kuna mahali nitafika niingie maeneo vitu vibadilike. Yaani mtu ambaye bado anaweza ngojea Bwana. Maana Yesu alisema watu msiondoke hapa mpaka mtakapovikwa nguvu. So they made a decision to tarry, kungojea. Walifanya maamuzi ya kungojea mbele za Bwana, wakasema siondoki, siondoki hapa, mimi siondoki hapa. Yaani umejiamulia ya kwamba kwa hii miaka 5, kwa hii miaka 4 nitaenda ibada zote, nitafanya mambo yote until the day I will be covered by the power. Sio kufunguliwa, until the day I will be set free. Kwa sababu Yesu hataki kufungua watu, anataka watu wawe huru. Yesu hataki kuponya watu, anataka awape uzima. Maana ndani ya utukufu kuna uzima. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna uzima, uzima ndani yake. Yesu hataki akupe pesa, anataka akubariki. Uwe baraka kwa watu, akutumie wewe kubariki watu wengine. Watu wawe wanaweza fika mahali wakasema kwa sababu ya huyu ndio niko vile nilivyo. Wapendwa, soma stori za Ayubu. Biblia inasema huyu mtu alikuwa mtakatifu, huyu mtu alikuwa mnyofu, lakini Biblia inasema wajane wangemuona wangeona kama wazee wao wamefufuka. Alikuwa jibu, hata kipofu alikuwa macho kwa wasioona, miguu kwa wasiotembea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio level Mungu anataka atupeleke. Hapo ndipo mahali Mungu anataka atupeleke. But we need to desire. Wapendwa, nataka tusome Numbers 25 mstari wa 11 mpaka 13. Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao. Kwa wivu wangu mimi hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hivyo asema, tazama, nampa yeye agano langu na la amani. Tena kwake yeye na vizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia mapatanisho wana wa Israeli. Wakati huyu mtu anafanya kile alifanya ili ambiwa ana wivu wa Bwana, Finehasi, wana wa Israeli walikuwa wamesini sana. Hapo nyuma ukisoma kuanzia mstari wa 23 ni mahali Balaki na Balaamu wanalaani wana wa Israeli, wanalaani na wanakataa kulaaniwa, kuanzia kifungu cha 25. Basi wakakuja wakafika mahali wana wa Israeli kukawa na ushauri ya kwamba hawa watu Mungu wao ako katikati yao, na kwamba Mungu wao ni Mungu wa utakatifu. Ukisoma Ufunuo ndio utasema kukawa na mashauriano ya kwamba hawa watu wafanye dhambi.
Wasukumwe wafanye dhambi, wasukumwe wakosee Bwana. So wakaambiwa wale watu wafanye ibada zao za sanamu, alafu waalike vijana wa Israeli, alafu walale na wao, alafu akilala na wao Mungu wao atakasirika. Basi wakawa wakafanya huo uovu. Basi siku moja walipokuwa wanafanya uovu na Mungu amekasirika sana, akaamua kuwapiga kuwaua. Alipoamua kuwapiga kuwaua, huyu Finehasi, hebu niwekee mstari wa 11, anaitwa Finehasi, akavamia Mwisraeli mmoja akiwa amelala na mwanamke kwa hema, akamvamia na fumo, akawadunga kutoka mgongo wake mwanamke mpaka fumo ikagonga chini, kwa sababu ya hasira na wivu wa kile walikuwa wanafanya. Basi Mungu anasema watu walikuwa wameanza kukufa. Mungu alisema, unajua, naona kama mnaniangalia hivi kama nasema story. Hebu tuanze mstari wa kwanza. Tuanze mstari wa kwanza nione kama hiyo story itaanza. Mstari wa kwanza hapo tu. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kusini. Wakaanza kusini pamoja na wanawake wa Moabu. Sasa hii ndio neno imeandikwa wa Ufunuo, ya kwamba ilikuwa ni ushauri muovu wa Balaamu na Balaki, ya kwamba hawa watu Mungu wao ni mtakatifu. So fanye, wapendwa, ngojeni niwaambie, wakati mnaona dhambi inaingia katikati ya wamama, dhambi inaingia kwa vikundi vya vijana, dhambi inaingia kwa praise and worship, kuna kitu dhambi inatafuta, inataka kuondoa Mungu. Kuna kitu inatafuta. Waliposhindwa na kuwalaani, nenda usome kifungu cha 23 na 24. Waliposhindwa na kuwalaani, sasa walipeana advice ya kwamba wafanye makosa.